Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wapendwa, katika ukumbi wa Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu ya nyota na namba na kutafsiri ndoto mbalimbali, nikiwa naelezea matukio ya nyota zetu kuanzia leo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 kama ifuatavyo. Nyota ya kondoo ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Kipindi hiki, yani nakusudia kwa mwezi mzima, kipindi hiki utakuwa ni mwenye huzuni zaidi, ahadi zako hazitotimia, utapoteza vitu vyako, mambo mengi yatakuharibikia na wanaokudai walipe japo kidogo na kadhalika. Uwe mvumilivu zaidi. Nyota ya ng'ombe ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Kipindi hiki utasikizwa shida zako kwa namna yako, yani kwa maana utasikilizwa kutokana na hali yako, na wewe pia utasaidia kutokana na hali yako, na ikiwa una mikosi basi utasikilizwa, lakini hautotekelezewa. Pia unazo nafasi za kuwavutia jamii ulionayo na pia utapokea misaada yao. Usiache kufuatilia mipango ya safari zako. Nyota ya mapacha ni wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 6. Kipindi hiki utapata umaarufu wa kukutana na wale umaarufu, heshima zitaongezeka ikiwa huna mikosi, na pia utasingiziwa mambo mbalimbali au utalaumiwa zaidi, na wanaokuzunguka wasaidie kwa misaada itakayohitajika. Nyota ya kaa ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Kipindi hiki utapata marafiki ambao wataendelea kukupa misaada kadhaa, utapata furaha kwa yote watakayokuonesha, na kisha utapata vitu muhimu ikiwa huna mikosi. Nyota ya Simba ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Kipindi hiki utaugua na unaowapenda wataugua pia, huzuni zitaongezeka kwa kila jambo, mambo ya maisha yataharibika zaidi. Na nyota ya mashuke ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Kipindi hiki inafaa ukajiandaa kwa mambo mapya, kuanzisha ndoa, kuomba ajira, kuanzisha safari mbalimbali. Kuhusu afya ya mwili wako ni vizuri ukachunguza kwa undani zaidi. Mafanikio yatayopatikana au yatapatikana ikiwa huna mikosi. Nyota ya mizani ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Kipindi hiki jitahidi zaidi kusaidia watu waliokuwa karibu yako, japo utajipendelea mwenyewe zaidi. Unayo nafasi ya kujitayarishia kipato chako na vitu utakavyo kuvutia mafanikio havina maangalizi kwa sasa. Kwa hiyo kama kuna kitu unatamani kufanya, jua havina maangalizi mazuri, na unaweza ukapata faida au ukapata hasara. Kwa hiyo kati ya hasara na faida, maana yake hakuna mwelekeo. Mafanikio yatapatikana zaidi ikiwa huna mikosi. Tuwasiliane. Nyota ya nge ni wale waliozaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Kipindi hiki uwe makini zaidi katika njozi zako, uwe makini na ahadi zako utakazoahidi na utakazoahidiwa. Harakati za hapa na pale zitaongezeka zaidi. Kuhusu mafanikio inategemea na bahati utakazokuwa nazo au kuzuiliwa mafanikio ukiwa ni mwenye mikosi. Ufafanuzi unahitajika zaidi, tuwasiliane. Nyota ya mshale ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Kipindi hiki jikague hapo unapoishi, vitu vyako vichunge ili visitapeliwe au kuvipoteza. Utaendelea kusumbuliwa kwa maradhi ya mara kwa mara. Ndugu zako wataohitaji msaada kutoka kwako usiwazuie, ni vizuri kuwasaidia japo kidogo. Mafanikio zaidi utayapata ikiwa huna mikosi. Nyota ya mbuzi ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Kipindi hiki ni muafaka kujiandaa na mipango ya mafanikio. Utayosingiziwa kuhusu mahusiano, uwe mvumilivu. Utapokea zawadi japo kiasi. Wingi wa kupokea zawadi wa kupokea itategemea kama huna mikosi. Ukiwa huna mikosi, ahadi, zawadi utazipokea na utafurahikia zaidi. Watu wa nyota ya ndoo ni wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili. Kipindi hiki utaugua zaidi, Utapoteza vitu vyako na utasingiziwa zaidi. Jitahidi kufuatilia utatuzi wa shida zako kwa uvumilivu zaidi. Na nyota ya mwisho ambayo ni samaki ni wale waliozaliwa tarehe 20 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Kipindi hiki migogoro itaongezeka hasa kwenye mahusiano, na ni wakati wa kutekeleza mipango na ahadi zako. Wanaokudai ni vizuri ukawalipa, na utalipwa madeni yako kwa sasa ikiwa huna mikosi. Karibuni wote na asanteni kwa kunisikiliza. Nashukuru sana.